Katibu Tawala Mkoa wa Geita Mohamed Gombati ameliagiza shirika la wakala wa meli TASAC mkoa wa Geita kuhakikisha wanasimamia na kukagua vyombo vya maji ambavyo vimekuwa vikivunja sheria kwa kupakia watu na mizigo kupita kiasi kuchukuliwa hatua hasa katika kipindi hiki kuelekea msimu wa sikukuu. Agizo hilo amelitoa ofisini kwake wakati akizungumza na afisa mfawidhi shirika la wakala wa meli TASAC mkoa wa Geita Godfrey Chegere wakati akitoa elimu kwa watumiaji wa vyombo vya maji pamoja na wamiliki wa vyombo hivyo, huku akisema toka mwaka wa fedha uanze hawajapata ajali yoyote ya maji.
Watumiaji wa vyombo vya usafiri majini kuzingatia na kuheshimu sheria, taratibu na kanuni zinazoongoza utumiaji wa vyombo hivyo. Kadhalika, ninaomba na kuwasisitiza tuchukue tahadhari zote pindi tunavyotumia vyombo vya usafiri majini. Lakini niwakumbushe TASAC kuendelea kufanya ukaguzi na kusimamia uzingatiaji wa sheria, hususan kipindi hichi ambacho tunakuwa na watumiaji wengi wa vyombo vya usafiri majini, kuhakikisha kuna kuwepo na vifaa vyote vya uokozi kama masharti ya leseni inavyohitaji, ikiwemo life jacket, lakini kusimamia kwamba vyombo vile vinapakia kulingana na uwezo wake. Tunatambua jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Sasa tutumie fursa hii, wananchi wa mkoa wa Geita, ambayo inatolewa na TASAC katika kuhamasisha na kutoa elimu ya matumizi bora ya vyombo vya usafiri majini, kuandaa mazingira mazuri yatakayowezesha watumiaji wa vyombo hivyo kupata huduma iliyo bora, huduma ambayo inaendana na masharti ya leseni ambazo tumepewa wamiliki wa vyombo vya usafiri majini.
Ndani ya ziwa letu Victoria pana maeneo ya visiwani kule kuna watu wanaishi, wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo leo tumeweza kupita katika maeneo haya kuweza kutoa elimu na pia tumeweza kukutana na abiria ambao kama tulivyoona ni kwamba wote wamefuata na kuzingatia sheria za usalama majini, wamevaa life jacket zao, na pia wale ambao ni wamiliki wa vyombo wanazingatia kikamilifu zaidi. Na naomba nitumie nafasi hii kuweza kuwasisitiza wale ambao ni wamiliki wote wa vyombo vya majini, kwa huu upande wa mwalo wa abiria wasipakie kupita uwezo au wasibadilishe matumizi ya kupakia abiria wakapakia mizigo, kwani ni kinyume na leseni zetu za TASAC, na kwa kufanya hivyo wanakiuka sheria. Kwa hiyo wahakikishe wanafata utaratibu. Kama ni chombo cha abiria kipakie abiria kwa uwezo ambao tumekipatia leseni, na kama ni mizigo basi kipakie mizigo kwa uzito ambao tumekipatia leseni. Zaidi ya yote nipende tu kusema kwamba tunashukuru pia katika mkoa wetu, kama tulivyokuwa tumetoa taarifa mwanzoni, hatujapata taarifa zote zile za ajali, na hii ni kutokana na usimamizi wetu madhubuti kulingana na sheria za usalama ndani ya maji. Kwa hiyo hata pia katika huu mwalo wetu wa Darajani hatujapata taarifa yoyote ya boti ya abiria kuzama. Kama tunavyoona pale nyuma ni kwamba boti sasa hivi inaondoka na pia boti zinazingatia wakati. Katika mwalo huu tuna viongozi wetu ambao ni wasimamizi wa mialo, wanahakikisha kila chombo kinaondoka kwa ratiba. Hii ni kumhakikishia mteja anapata huduma iliyo bora kwa maana ya kusafiri ndani ya wakati na kufika kwa wakati sahihi. Ni kwamba takwimu za ajali zimepungua. Mwaka wa fedha uliopita tulikuwa na ajali zisizozidi 5. Lakini kwa sasa hivi tangu mwaka huu wa fedha ulioanza hatuna taarifa yoyote ya ajali ya chombo kuzama wala mtu yoyote kuzama ndani ya maji. Na hii ni kutokana na utendaji wetu wa kazi ambao kila wakati tunafanya kaguzi zetu za mara kwa mara, za ratiba, za kushtukiza. Hii ni kuhakikisha kila mmoja anafata taratibu za Za usafiri majini pamoja na shughuli za majini pia.
Na cha kwanza nianze kusema kwamba tunashukuru kwa hii semina ambayo zimekuwa zikitoka mara kwa mara, kwa sababu ndio zimefanya tuanze kuona matunda ya utendaji kazi wetu. Lakini kimsingi tuko hapa tunahudumu kwa mazingira ya muda mrefu, japo kuna wakati fulani changamoto zinakuwepo. Lakini nishukuru zaidi, nimshukuru afisa mfawizi wa mkoa wa Geita ndugu Geoffrey Chegel kwa kuwa anahudhuria mara kwa mara na anatoa semina ambazo zinasaidia mpaka wakati huu mnaona hata abiria wenyewe wanakiri, wanavaa life jacket, vyombo vinaondoka vikiwa katika idadi ambayo imepangiwa, lakini kaguzi hizi zimekuwa zikiendelea. Kwa hivyo hiyo ni faida mojawapo.